بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. Leo ikiwa ni tarehe 19 mwezi wa Rajab mwaka 1442، katika darsa ya risala Kullu Bid'atin Dalalah للشيخ إبراهيم بن عبد الله المزروعي حفظه الله تعالى. Katika kikao kilichopita tulizungumzia shubha ya ahlul bid'ah katika kuitumia hadithi man sanna fil islami sunnatan hasana. Tukamalizia walillahi alhamdu wal minna kuizungumzia hadithi hii, na leo biidhnillahi ta'ala tutakwenda katika hoja tata ya nne ambayo huitumia ahlul bid'ah katika wale wanaosema kuwa zipo bid'a nzuri katika dini, wakati ukweli na hali halisi ya hili jambo lilivyo ni kuwa hakuna katika dini ya Allah subhanahu wa ta'ala kitu kinachoitwa bid'a nzuri, kama alivyotuambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, kullu bid'atin dalalah. قال حفظه الله: ومن الأدلة التي اشتبهت على محسني البدع. وهي دليل imewachanganya hata wale wanaodai kuwepo kwa bid'a nzuri hawakuielewa, na biidhnillahi ta'ala tutaiweka sawa na kuieleza kulingana na maneno ya Sheikh hafidhahullah. قال حديث البر من شرح له صدرك, wema ni ule ambao kifua chako kitakunjuka kufunguka, bimaana ukapata utulivu katika moyo wako kufanya jambo hilo. Wal ithmu ma haka fi sadrika, na dhambi au uovu ni ule ambao utatia dukuduku na dhiki katika moyo wako kufanya. Wa in aftaka anhu nnas, hata ikiwa watu watakufutu na kupa fatwa kuwa yafaa, lakini utasikia dhiki katika moyo wako, achana nalo jambo kama lile. Wa fi lafdhin istafti nafsak, bimaana ujiulize nafsi yako, jiangalie nafsi yako. Albirru matma'anna ilayhi alqalbu, wema ni ule ambao moyo utatulizana kuufanya. Watma'annat ilayhi nafs, na nafsi pia ikapata utulivu katika kulifanya jambo hilo. Yaqulu almuhassinu lilbid'a, yule anayesema kuwa kuna bid'a nzuri akieleza hadithi hizi sema fi hadhihi alahadith anna alistihsan والاستقباح الذي يقع بالقلب أمر صحيح. Sema kule kuliona jambo ni zuri ama kuliona jambo ni bovu na ni ovu, kama inavyokuwa katika moyo wa mtu ni jambo sahihi. Kwa hiyo kwa mfano mimi katika moyo wangu naona kuwa jambo la maulidi ni sawa, basi itakuwa sawa. Na si ajabu akakwambia na wewe ikiwa waliona katika moyo wako si zuri, basi si zuri kwako. Sasa ni ipi katika hizi mbili? Ni zuri ama ni baya? Kwa nini mimi ndione baya, wewe ulione zuri?
Wakati mwingine huwa wakishakabwa mahali hawana pa kwenda, usema niwache mimi na msimamo yangu na wewe na msimamo wako. Wewe nafsi yako ikiwa yakwambia kuwa si zuri, wachana nalo, na yule ambaye nafsi yake aona ni zuri abaki nalo. Hii ni kaida ambayo mara nyingi ahlul bid'ah watembea nayo ili wanyamaziwe katika ule uzushi wanaofanya. Wasema li qawlihi, wakatoa ushahidi kwa kauli ya Mtume sallam, istafti nafsaka fa idha tma'annat ilayhi an-nafsu fahuwa sahihun li'annahu birrun. Nafsi yako ikipata utulivu katika lile jambo basi ni sahihi, sababu itakuwa ni wema huo, nafsi yako impata utulivu. Ama idha taharrajat an-nafsu fihi fahuwa qabih li'annahu ithmun. Ama nafsi ikipata dhiki kutokamana na jambo hilo, basi itakuwa ni jambo bovu, kwa hivyo itakuwa ni makosa na dhambi, achana nalo. Kwa hiyo ndio shubha wanaoitumia, na wao wana shubha nyingi. Hizi ni miongoni tu mwa baadhi ya shubha ambazo wao huzitaja. Waljawabu huwa, jawabu ya hoja tata kama hii walioitoa ni kuwa inna alladhi yansharihu lahu as-sadru wa huwa mudadun lishari'ati fahuwa ilhamun shaytaniyun. Ukijiona kuna jambo ambalo kifua chako kimekunjuka kulifanya na ukweli wa mambo liko kinyume na sheria, basi ujue anayekupa wahi hapo nani? Ni shetani. Chunga, anayekupa wahi ni shetani. Na mfano wake pia waweza kuja katika mambo anayoyafanya kufaru. Kafir aweza kufanya jambo la kuabudu sanamu kwa mfano, mushrik, na akaona moyo wake upata utulivu katika jambo kama lile, katika kule kuabudu kwake lile sanamu. Je, itakuwa hili ni jambo jema kwa mfano? Pengine atasema lakini yule ni mushrik, yule ni kafir. Tayib, hata muislamu pia yawezekana kupata muislamu aona yeye kwa mfano kuvuta bangi kwake ampa utulivu wa moyo, wala hana dukuduku na hilo. Kwa itakuwa kwake bangi ni halali, lakini kwa yule anayeona ana dhiki nayo awachane nayo, sio? Au marungi. Bangi manake iko wazi sana. Kuna watu mwajua mpaka leo waona kuwa marungi ni halali, mwajua hivyo. Wako watu kama kwa mfano nchi ya Yaman ukienda, haswa shamali Yaman, sizungumzii janubi Yaman. Watu wengi wakiona Waarabu hapa wala marungi wafikiria Yaman janubu watu wala marungi. Hawa wanchukua huku huku kwenu hao. Hii si tabia ya watu wa kule. Watu wa kule janub Hadramaut ni aibu kula marungi. Yani wachukuliwa kama wavuta unga ukila marungi kule. Na mujtama wajiweka mbali na wewe, sababu kuona kama ni mtu huna maadili ukila marungi kule. Huo ndio ukweli nawaambia. Kwa msije mkaona wala marungi hapa Waarabu wengi wala marungi kafikiria ndio kwao kule wanakotoka la huyu akienda kwao atadharauliwa kweli kweli, anaonekana hana maana kabisa kikweli. Lakini kuna shamali Yaman, northern Yaman, kule ni ada kula marungi kuanzia watoto wa miaka 12 13 wala marungi. Baba, mama, watoto wakaa pamoja wala marungi kabisa. Na ukiwaambia kuwa hii makosa mafanya, kula marungi pia makosa jamani, kwao wachukulia kama ni jambo halali kabisa. Halali kiasi cha kuwa watu wala marungi ndani ya msikiti. Sijui ili muelewe nazungumza nini. Yani sehemu ya kutawadha ukienda Sanaa kwa mfano, Sehemu ya kutawadha imejaa majani ya marungi. Jamaa toka na marungi yake kwa ajili kuyaosha msikitini. Na si ajabu kama mtu wa tabligh amefanya i'tikafu msikitini, apiga gati lake mwenyewe na huku anshika nini? Anshika tasbiha vuruta. Wallahi alazim ninawaambia maneno ambayo waqi' tumeishi tukaona waqi'. Na kuna wengine jahili ilivyowafikia mbali zaidi mpaka aweza kuweka ile waita takhzini ile, aweka kwenye mashavu yake yale marungi, asema mimi simizi, huku yaswali mpaka amalize swala yake asema sikumiza mimi. Yataka ufikirie wamefika daraja gani katika kuona kuwa ni jambo la kawaida yani kwao. Tayib, wale makafiri si Waislamu, ishakuwa ni halali kwa sababu nyoyo zao zimetulizana kuwa ni halali. Ni halali, si halali, itabakia kuwa ni haramu. Wala hilo halija kufanya lile jambo likawa ni halali. Sio mnifahamu? Kwa hiyo sio masala ya kuwa matamanio ya nafsi yako yakatamani jambo ambalo ni la makosa, kwa sababu nafsi yako yatulizana katika yale ya makosa, khalas itakuwa ni halali. La, haijamaanisha hivyo hadithi kabisa. Ukiona hivyo ujue huo ni wahi wa nani? Wa shetani. Si wahi au si jambo ambalo Allah subhanahu wa ta'ala na mtume wake wamelifundisha. Kwa hivyo innal ladhi yansharihu lahu as-sadru wa huwa mudadun lish-shari'a fahuwa ilhamun shaytaniyun. Ukiona jambo la khalifu sharia na bado moyo wako wapata utulivu kulifanya, ujue ni wahi kutoka kwa nani? Kwa shaitan. Wa hadha huwa halu kulli bid'ah, na hii ndiyo hali ya kila uzushi katika dini. Kwa sababu sote tufahamu kuwa kila uzushi katika dini ni jambo ambalo limekatazwa kisheria. Mtume sallallahu alayhi wasallam asema fa inna kulla muhdathatin bid'ah wa kulla bid'atin dalala wa kulla dalalatin fi an-nar. أما انشراح الصدر من باب الترجيح بين الأدلة المتكافئة، أما kupata utulivu wa kifua na moyo katika jambo la tarjih, kuna masala ya kisheria, dalili za vutana, dalili hizi zasema hivi na hizi zasema hivi, ukawa hujui dalili ipi na nguvu zaidi. Au inda lishtibahi baina alhalali walharam, au ikawa umechanganyikiwa hii ni halali ama ni haram, waangalia tarjih, moyo wako ukaona ni uzito sana kulifanya hili jambo, basi liwache, liwache. Lakini moyo wako ukaona limetulizana lile jambo ambalo dalili ziko mutakafia, ukaona roho yangu imetulizana katika kuwa ili jambo lafaa, fahuwa ilhamun rahmaniyun, basi ni ilham kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. والبدعة ليست من المشتبه أصلا، بدعة haingii hapa kwa sababu bid'a si jambo ambalo ni katika mutashabihat kabisa. Wa inma hiya min alharam alwadih albayyin, bid'a ni katika haram ambayo iko wazi kabisa. Usije ukatafuta bid'a moja ukasema sijui sasa hii ni yafaa ama haifai. Kullu bid'atin dalalah, kila bid'a ni upotofu. Kwa hivyo pale si jambo la kufikiria, ni jambo la kuachana nalo moja kwa moja. Li hadithi kullu bid'atin dalalah fala yustafta fiha alqalbu, katika bid'a hakuna kuuambia moyo wangu wasemaje, sawa ama si sawa. Hii bid'a moja kwa ni kama ujiuliza moyo wako, hii zina jamani, yafaa nifanye ama nisifanye? Si kitu kiko wazi kuwa ni haramu. Kuna watu washtuka nikitoa mifano kama hii, kama khurafi wamepiga kelele nilivyosema kuwa maulidi mbaya kuliko kula riba na kuliko kuzini. Si kuna mmoja akasema umeona wapi? Kuna mzee mmoja, na kwenye ile khutba tuzungumza maneno ya Imam Shafi'i rahimahullah, nikamwambia si ninataja maneno ya Imam Shafi'i, akachukua ile clip ilikuwa imekatwa akamtumia, asema bwana hakujibu tena. Sasa maneno yako wazi haya, hakuna wala ili jambo si gharibu kwa ulama wa ahli sunna walifahamu na salafan wa khalafan. Mimi nashangaa hivi kuna watu eti washtuka wakiambiwa bid'a ina hatari kuliko madhambi makubwa. Hili jambo la kawaida tu. Sasa niseme bid'a bid'a, watu wataelewa vipi na kusudia nini? Wajua shida iko katika hizi ijmalati hizi.
Yeye anazungumza jumla jamala. Ukizungumza jumla jamala watu hawakuelewi wazungumza nini. Sasa pale ukipiga mfano sasa ukisema maulidi, hitima, nini hapo ndio bid'a hizo. Wajua tukisema bid'a labda hamtoelewa tukusudia nini. Sasa bora tutaje zile bid'a mnazozifanya. Shida haiko katika wewe kulingania dhidi ya bid'a. Shida iko katika wewe kufanya tafsil katika zile bid'a. Ukaanza sasa ukataja dua baada ya swala ni mbaya kuliko dhambi kubwa, ile dua ya jamai, watu waomba kwa pamoja pamoja. Dua bana, kwa sababu ni bid'a. Siingia katika bid'a, basi hii pia ni kubwa kuliko madhambi makubwa. Waelewa? Mfahamu? Sasa upige tena mfano mwingine, useme kama maulidi, kama itima, umeona? Kama kuomba dua kwa pamoja baada ya kuzika, kusoma Yasin makaburini pale baada ya kuzika. Salala Yasin pia. Si Yasin. Kile kitendo chenu cha kwenda kuisoma Yasin pale ni uzushi. Ule uzushi mnaofanya. Ndio yule mmoja akamwambia Said Musayyib, ayuadhibuni Allah ala as-sala, Allah ataniadhibu mimi kwa kuswali. Huyu bwana alikuwa ataka aswali baada ya alfajiri, aripiti sana rakaa mbili, rakaa mbili, rakaa mbili, na ni wakati ambao umekatazwa kuswali. Said Musayyib akamwambia usifanye hivyo, makosa. Yule bwana akamwambia ayuadhibuni Allah ala as-sala, Allah ataniadhibu mimi kwa kuswali. Qala la, walakin sayuadhibuka bimukhalafatika linnabii sallallahu alaihi wasallam, Allah atakuadhibu wewe kwa kumkhalifu mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume salama hapa ankataza. Sasa na nyinyi pia hatusemi kuwa suratu Yasin bid'a, maana hao kwa kugeuza maneno wajua. Kile kitendo mnachokifanya cha kusoma kwa mfano Yasin baada ya kuzika ama zile talqini unazosoma, hii ni uzushi. Na uzushi katika dini ya Allah ni jambo ametukataza Mtume sallallahu alaihi wasallam msifanye. Hata tauhid, ukizungumza tauhid kwa ujumla, ukazungumza tauhid kwa ujumla, Muislamu gani atakataa kuwa Allah aabudiwe peke yake anamshirika naye? Nani Muislamu atasema la? Atakuwa si Muislamu. Lakini mwambie sasa, muona vile mnavyofanya kwenda kuomba maiti pale, nyinyi sasa mwafanya shirki kubwa, itawatoa katika Uislamu. Chungeni. Muona nyinyi mwenda kwa waganga kule kufanywa hivi na hivi, mwafanya shirki kubwa nyinyi, mtatoka katika Uislamu. Chungeni uone kiama chako kama kisimame. Si wengine tuko kwenye kiama tayari. We jaribu utaona. Jaribu wewe waambie watu wazi wazi, utakuta watu hawaridhii kuambiwa maradhi waliokuwa nayo wazi wazi. Na wewe hujamtaja, wewe wazungumza jumla pia katika watu, hujamtaja mtu. Maona tutukana hata siku wengine hata siwajui, asema na watukana mtu yuko huko. Kuna bwana mmoja yuko Dar es Salaam kule Tanzania. Amona mmoja katika hiyo kwamba kuna kijana mmoja bwana, mimi simpendi huyo. Nani? Kuna mmoja wazungumza taratibu hivi. Bwana mwambia si wazungumza taratibu bwana, kuna wafanya. Asema ule fidhuli yule. Sijaona mimi. Sasa sijui fidhuli uko wapi. Wewe ukiambiwa ukweli waita matusi. Ukiambiwa ukweli wasema ufidhuli. Huyo namjuaje mimi? Hata hayuko Mombasa wala Kenya, yuko huko vuka mpaka. Tena masaa 8 tena uende mbele. Na mtu asema maneno haya. Kwa shida iko katika ukifanya tafsiri sasa, ukawaeleza watu wakajua kumbe kinachokusudiwa ni kitu fulani, basi hapo kiyama kitasimama. Kwa hiyo kila bid'a katika dini ni upotofu. Hakuna bid'a katika dini. Tuzungumzia dini. Sasa hapa kuna shubha moja hatoitaja hapa, lakini mimi napendelea niitaje, niijibu nde zangu. Hawa mabwana, kuna kaida usulia ambayo kwa mtu asiyejielewa wakati mwingine huitumia. Tena atakwambia nenda katika kitabu cha Ibn Uthaymeen, maana yake ndio alim katika fiqh anajulikana na usuli.
Nenda katika kitabu fulani cha Sheikh Ibn Uthaymeen, asema mwenyewe al-aslu fil ashya al-hillu wal-ibaha, asli katika vitu ni halali na ni mubah, huwezi kuharamisha mpaka ulete nini? Dalili. Kisha kuleta hapa, hanletee dalili imetaja maulidi kuwa ni bid'a, letee. Sasa wewe ukisikiliza hivi waweza kutiwa ndani ya boksi. Qaida ziko mbili. Al-aslu fil ashya ni asli katika vitu, tufaha, maharagwe, chapati, maembe, nini, hizi ndio ashia. Asli yake ni mubah. Huwezi kusema maembe haramu, makosa, mpaka ulete dalili. Kama kweli haramu, lete dalili. Tukisema kunywa pombe ni haramu, tuna dalili, sio? Lakini huyu bwana alivyomjanja amekimbia qaida al-aslu fil ibada at-tawaqquf. Asli katika ibada ni kuwa mtu asimame kabla hajafanya ibada, atafute dalili ndio afanye ibada. Sasa yeye ile asli katika vitu ambao ni kitu kingine haizungumzii ibada ile, akaitia huku ili amkanganye yule anayezungumza. Na wallahi shubha mimi nishawahi kusikia, na jamaa akapewa hii shubha akababaika, lakini shubha hata haizungumzii kabisa mambo ya ibada. Hii yazungumzia vitu ambavyo Allah ameviumba asli yake ni halali. Naam. Kwa mfano nguruwe, sisi tunasema kuwa asli yake hii itakuwa nini? Ni mubah. Lakini ilipokuja dalili hurrimat alaykumul maytatu wad-damu wa lahmul khinzir, ilipokuja hii dalili ikawa nini? Ni haramu kula. Sijui mnifahamu. Kwa huwezi kumharamishia mtu hivi vyakula, mavazi, nini mpaka uje na nini? Uje na dalili. Hiyo haihusiani na haya tunayozungumza hapa. Asli katika ibada nini? At-tawaqquf. Jamaa hawa wana shubha jamani. Na kijana wa sunna atakana asome sana hasa hizi shubuhat, ajue jawabu lake, akae nazo. Usiende kutafuta watu za kushindana nao. Ukishabaki na silaha yako wewe keti nayo hivi. Akija mkhurafi itoe. Wewe hii hapa, ona hii yasemaje hii? Basi kush, ushamalizana naye. Hawana lolote jamani, hawa hawana lolote shekhi, hawana hoja yoyote. Hata akavaa jilemba kama ngoma juu ya kichwa chake, wallahi ma indahum wala shay. Yani ukija katika hujja na adilla za kiilmu utakuta kuwa sifr, hamna kitu. Wallahi saa nyingine waweza kuona shubha wewe ukaona shubha kubwa, kisha mwanachuoni wa kisunna akija akijibu wacheka, subhanallah, kumbe jawabu lake ni hivi, kumbe nsahali tu hii. Hawana jamani, hawa hawana hujja kabisa. Yale wanaoyafuata, in yattabi'una illa dhann wama tahwa al-anfus, hawafuati isipokuwa mambo ya dhanna, hawana uhakika nayo, na yale ambayo nafsi zao yatamani basi watafuata. Na ndio maana muona bid'a hazina mipaka ikhwani, wallahi hazina mipaka. Kila mwaka waweza kuzua jipya, kila mwaka wazua jipya, na hakuna mmoja aweza kumwambia mwenzake la, hapo ulipofikia bwana naona kama waenda mbali wewe. Kwa nini hawezi kumwambia? Kwa sababu na yeye pia yule atamwambia na hili lako, wewe unaona uko karibu, wewe pia una lako. Kwa hivyo haya mambo ukitizama vizuri, hizi hoja tata wanazozitoa ahlul bid'ah hazina uzito wowote. Kuna mmoja namsikia, subhanallah, wallahi ana istaghrabت, Masri dhahiri yule azungumza kuhusu aya al-yawma akmaltu lakum dinakum, kuwa ilivyoshuka ilikuwa dini haijakamilika. Wallahi alazim, yani hebu fikiria wewe, Allah asema al-yawma akmaltu lakum dinakum, yeye asema kuwa hii aya iliposhuka mawahabi nyinyi hamkuelewa, dini ilikuwa haijakamilika. Sasa hii maana yake nini aya? Yani ni mchezo hii aya imekuja kusema kuwa dini imekamilika, alafu sijui waelewa maana ya kamili nini hao. Ukisema kitu kimekamilika, sielewi mimi hawa ndugu zetu waelewa nini. Kwa Sema hiki kitu kimekamilika kweli, chahitaji ziada? Bila shaka hakihitaji kuzidisha wala kupunguza, kibaki vile vile kilivyo, kiko kamili. Wallahi Uislamu mzuri sana. Uislamu ni mzuri sana vile alivyokuja na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Dini nzuri kabisa. Hakuna wanaoharibu sura ya Uislamu isipokuwa ni ahlul bid'ah kwa kila namna, Khawarij, Mu'tazila, Jahmiya, Khurafiyin na wengineo. Hao ndio wanaoharibu sura ya Uislamu. Lakini Uislamu ni dini moja tamu sana, safi sana, ndani yake kuna utulivu mkubwa sana kiasi cha kuwa mpaka Allah subhanahu wa ta'ala akasema la ikraha fi ad-din qad tabayyana ar-rushdu min al-ghayy. Ule uongofu uko wazi kabisa, Uislamu uko wazi kabisa. Anaingia katika Uislamu, aingia katika Uislamu akiwa aupenda Uislamu, kwa sababu una mambo mazuri mengi. Ikiwa wataka ushahidi wa haya ninayokuambia, nenda kasome tafsir ya al-Imam Muhammad al-Amin al-Shanqiti rahimahullah, akifasiri aya ya suratul Isra, inna hadha al-Qur'ana yahdi lillati hiya aqwam. Nenda kasome. Wallahi jazahu Allahu khairan al-Imam al-Shanqiti, akieleza sasa namna gani Qur'ani inavyoongoza watu katika kheri na ahkam za kisheria, ule uzuri wake, mpaka zile ahkam ambazo baadhi ya watu waziona sura yake katika kufar kuwa hii mbona kama ambaye kuna dhulma ndani yake. Sasa akija kieleza ule uzuri wake uliko ndani, wallahi tastaghrib. Takriban amekwenda hivi karibu mujallad mzima aeleza mifano ya uzuri wa Uislamu. Nenda karegelee, kisha utajua haya tunayokuambia kuwa ni ya haki na kuwa Uislamu vile ulivyo ni neema kubwa sana, yatosheleza. Usije na ukhurafi wako zaidi yako. Shubha leo ni hiyo tu inshallah. Kesho inshallah taala tutaizungumzia ni'mal bid'atu hadhihi inshallah biidhnillah taala. Subhanakallahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Barakallahu fikum.